Hi guys, mambo vipi? Hope wote mko poa hapa na mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu kila kitu kipo okay kabisa, Mungu ni mwema. Mafua niko vizuri kabisa. Mingine nilikuwa nikiongea hapa nilikuwa naongelea puani, mafua yalinishika, lakini namshukuru Mungu niko poa. Leo niko hapa na mbona umefumua nywele na nini? Nataka kuwaonyesha hapa nadili na wale watu ambao mpo ughaibuni hamjui nywele zenu mzitunze hivi, kwa sababu kuna wengine anakuambia mimi naona bora nikate tu kwa sababu sijui nifanye nini, nitumie kitu gani ili nywele zangu ziwe vizuri au nitumie nini. Kuna changamoto nyingine kutokana na maji. Maji yanakuwa na chumvi, kwa hiyo nywele zinakatika. Alafu pia kuna wengine anasema bora niweke hina kwa sababu kwenye ughaibuni watu wengi unakuta wanaweka rangi au hina tuseme. Kwa hiyo niwaambieni kitu kimoja ambacho sio kila nywele zinaweza zikahimili hina ukiweka. Kuna nywele zingine ukiweka hina inaharibu kabisa. Kuja ukitoa hina nywele zako umeshaziharibu, umeshaziweka rangi nyeupe, yani umeziharibu kabisa. Kwa hiyo kuwa makini na nywele zako zikiwa nyeupe au zikiwa vipi, ukasema ngoja niweke hina, utaziharibu nywele zako. Nisha kutengeneza video hapa kuwaonyesha kuwa nywele yangu mimi huwa natumia dawa hii ambayo ukiangalia hapa, je, mtaona vizuri? Ukiangalia hapa, kiweka hivi inaonekana vizuri. Mimi huwa natumia dawa yangu hii hapa. Ina picha ya mtoto. Kwa nini natumia dawa ya kitoto? Kwa sababu nywele zangu kwa hizi dawa zingine za kawaida za makopo naungua, yani nikiweka naungua, nikiweka naungua. Kwa hiyo nanunua dawa ya boksi hii ambayo nimekuonyesha hapa, ambayo inanisaidia siwezi kuungua. Kwa hiyo ni nzuri pia kwa yule ambaye anaona nywele zake mbona zinakuwa zinauma, yani ukiweka dawa ukae hata muda mrefu zinauma, tumia dawa hii nilokuonyesha hapo. Na kwa wale wote ambao wanasema nywele zangu mimi nataka niweke rangi nyeusi, lakini sijui nipate wapi hiyo rangi na sijui nifanyie nywele zangu zinakuwa nyeupe, au nataka tu niziweke, napenda ziwe black sana, kwa hiyo sijui niweke nini. Tumia hii hapa, inaitwa Black Henna. Tafuta dukani Black Henna hii hapa, tumia. Unaona nywele zangu zina weupe hapa, kwa hiyo nikiweka hii inakuwa fresh kabisa nywele zangu. Kwa nini nimekuja kuambia kuhusu hina? Niliwahi kuona mtu ameweka hina, nikachukua na mimi nikaweka pasipo kuchunguza kwa nywele zangu, je, zinafaa nikiweka hina itakuwaje, itakuwa nzuri au vipi? Nilivyoweka ile hina niliharibu nywele zangu kabisa, zikawa tena ndo yani zimeharibika, nyingine sijui nyekundu, nyingine nyeupe, nyingine sijui imekuwa, nyingine sijui, yani ikawa tu nywele haieleweki. Baada ya hapo ndo nikajifunza kuwa sio kila nywele ukiweka hina inakaa vizuri. Kwa hiyo hapa nafumua nywele yangu ili niweke black henna. Tafuta dukani black henna hii hapa ili nywele zako ziwe vizuri. Hapa nafumua ili niweze kuweka black henna. Kwa hiyo nikisha kuweka mtakuja kuniona kwa nywele zangu zimekuwaje. Na tuendelee kufumua mpaka mwisho. Alafu na kukatika. Msishangae jamani nywele zinavyokatika, ni kwa sababu ya maji. Sema mbona nywele zangu zinakatika sana, sijui nifanye nini, au sababu pengine ni mafuta au nini. Hapana, ni maji yanakuwa kama yana chumvi, kwa kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo usijisikie vibaya, wewe zitunze nywele zako, usione vibaya ukasema nataka kuzikata au nataka kufanya nini. Hapana. Mwanzo na mimi nilikuwa nazikata, nakaa naona nachukua nini mkasi nazikata huko juu, zote zinaanza upya, ukijua labda pengine zile za juu ndo zina leta tabu, kwa ngoja zote zingine, kumbe hali ndo ile ile. Kwa hiyo endelea kufuatilia mpaka mwisho, mpaka nitakapoweka black henna yangu hapa, ili uone nywele zangu zitakavyokuwa. Ni nzuri sana, naona ilivyokuwa. Tafuta dukani kama hii, sema na nahitaji black henna hii hapa. Hi guys, mko poa? Nimerudi tena baada ya kuweka ile nini, malizia hapo black henna. Nywele zangu ndo kama hizi, nimeweka black henna kama mnavyoziona hizo hapo, black henna. Unaona nimeweka black henna hizo black henna.
Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanasema mimi nywele zangu nataka niweke rangi, na kushauri usiweke rangi nyingine ila weka black henna. Na hizi hina kawaida kama nilivyosema, sio kwa kila nywele zinakaa sawa. Kuna nywele zingine haziwezi kupendeza, yani zinaharibu nywele zako. Nasema ngoja niweke hina. Unamwona mtu mwingine akiweka hina nywele zako zinapendeza, ziko vizuri na nini na nini, utatamani na wewe uweke ile hina nini, ukitegemea kuwa nywele zako zitakuwa vizuri. Usije ukaharibu nywele zako kama nilivyokuwa nimeharibu mimi nywele zangu. Hapa najitahidi kuzirudisha, yani kuzitengeneza vizuri ziweze kurudi kutokana na yale madawa ambayo niliweka, yani ile hina nywele zangu hazikubaliani na ile hina. Kwa hiyo nilivyoweka nikaharibu kabisa, nywele zikawa kama nyekundu, nyekundu si wekundu, yani kama nyeupe, nyeupe, yani hazieleweki kwa ujumla, zilikuwa hazieleweki. Kwa hiyo baada ya kuanza kuweka hii black henna ndio imenisaidia, nikasema kwa nini nisishare na wenzangu hapa, mabinti ambao nywele zao wanataka kuziweka rangi ziwe nyeusi vile vile. Kwa wale ambao wanatafuta rangi gani uweke, tafuta black henna ambayo nimekuonesha hapo. Mafuta ambayo natumia mafuta ya kawaida kabisa. Mafuta yangu ni hayo hapo, yanaitwa Amla Gold. Amla Gold hayo hapo. Kwa nini napenda haya mafuta? Yana zeituni hapa, yana hizi sijui rose sijui zinaitwa, yana sijui na vikorokoro gani, vitu vingi vingi, yani ni mazuri kwa kweli, ni mazuri. Kwa hiyo kwa wanaotafuta mafuta, tumia mafuta haya hapa, jaribu, pengine inaweza kukufaa kama yalivyonifaa mimi. Nywele zangu ndo kama hizi, kama unavyoona. Usiogope kuwao, manake sina mtu wa kunisuka nywele zangu nataka nikate nani. Zitunze wewe mwenyewe vile unavyotaka kujitengeneza nywele zako. Ukipata muda, funga mabutu yako, unatengeneza vizuri, unakosha, kwa sababu unajua ni joto na maji yenyewe kama yana chumvi chumvi hivi, kwa unakuta zinakatika. Usikate tamaa. Alafu wengi wao ambao labda wanafunga mtandio, kama wewe ni mtu ambaye unavaa mtandio kila wakati, unafunga kichwa chako mtandio kama hivi, kwa niwaonyeshe mfano hapa. Unafunga mtandio kama ikiwa nywele zako ziko wazi kama hizi zangu, alafu wewe ni mtu wa mtandio muda wote, yani hujazisuka ndani, au hata kama umezisuka mabutu au vile ulivyosuka tu, kama ni mtu wa mitandio, kwa nikuonesha vile unavyofunga hivi mtandio wako hapa, ni unaminya hivi, unakata hizi nywele za hapa mbele. Huu mtandio ukija ukilegea tena, nikiukaza tena tena inazidi kukata nywele za mbele. Kwa hiyo inategemeana huu mtandio nitaukaza mara ngapi kutokana na muda wangu niliovaa. Pengine labda nimekaa nao mtandio huu masaa 3, masaa 4. Kumbuka katika masaa 3 au 4 nilikuwa kila saa kila saa. Ukija ukitoa nywele zako, hizi nywele za mbele zote lazima zikatike. Kwa hiyo kwa wanaotumia mitandio, pendelea kuvaa kilemba ndani. Yaani funga kilemba chako kwanza, nywele zako usiziache wazi kama hivi. Funga mabutu. Ukisha kufunga ile mabutu au makonga anaitwa, vyovyote vile mlivyonielewa. Jisuke, nikisema hivyo utakuwa umenielewa. Jisuke nywele zako, alafu chukua kitambaa funga. Ukisha kufunga kitambaa chako, sasa ukivaa huu mtandio utakuwa unagusa kile kitambaa chako cha juu. Ina maana hauwezi kukata nywele zako kwa sababu unagusa kile kitambaa cha ndani ambacho umevaa. Kwa hiyo kile utapofunga unagusa kile kitambaa, kile ukifunga unagusa kile kitambaa, nywele zako zinakuwa ziko salama kabisa. Huwezi kusema oh, nywele zangu zimekatika zote mbele, sijui nifanye nini, naona siwezi. Hivyo hiyo ndo dawa yake, eti dawa yake. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa mkiniangalia hapa kila siku kila wakati. Leo nimeleta hayo mambo ya kina dada kuhusu mambo ya nywele, mambo ya kazi, video inafuata.